Za siku mingi ja.
Hadi mimi nimekumiss bro.
Si ndio nashangaa. Huku ni wapi sasa?
Na oh, huku ni kwangu na kuna stuff nilikuwa nimekwambia ukuje ubebe.
Eh, gani hiyo?
Ukumbuki zile kuni?
Ah,
Eh?
by the way, suniitia nini kanduthi at least.
Eh,
Najua wewe ndio mwenyeji huko.
na si nilikwambia ukuje na nduthi.
Abana nisahau bana. Ni ile lakini unaweza niitia kanduthi, si ndio?
Poa. Hapa kuna jamaa fulani huwa ananibeba kila morning.
Mhm.
Najua ako tu around.
Mhm.
Wacha nimcall nisikie kama atakuja nayo.
Ni itabidi. Kwa siku hizi nasumbuka boss.
Hello. Kuna mtu anataka kubebewa vitu hapa. Ati tena nini? Ai, kama ni kukoniwa. Fanya hivi. Chukua nduthi ingine ukuje nayo kwa sababu hiyo ako na haraka. Na usikae. Poa basi. Chill dakika 2.
Nataka
Atakuwa amefika.
niharakishe cause we nafikiria venye hizo sikuwa nakumbuka lakini at least ukiniitia hiyo at least sitakosa ninio.
Mm. Mm. Sawa basi.
Eh.
Hapo ilikuwa tu kusaidia saidia. Unajua za nilimaliza kujenga hiyo kitu saa kuni ndio nataka zitolewe kwa sababu lazima hiyo side zipaintiwe.
Mhm. Lakini ningesahau kwa sababu hata hii place sijui vizuri. Ni venye tu ati unaona venye mtu anapitanga alafu kaona baba yao nikasema ah, kijana na reverse ama ni nini?
Sawa. Kuna issue kidogo lakini anakuja na nduthi tu saa hii. Na unaweza mngojea.
Sawa. Afiti.
Haya, niaje boss.
Ai,
Poa poa.
Alafu
Alafu si nimekwambia ukuje na nduthi, kwani kumeendelea aje?
ilikuwa
nimekwambia hiyo stove yenye ilienda. Mimi nilipatana na demu hapo, kambemba kufika na hapa juu.
nikulienda aje?
Ai, nikapata nimengojewa bro.
Na uliwaona vizuri hao watu?
Eh, niliwaona.
Walikuwa dem, mama ama walikuwa?
Ni dem tena nikifika hapo juu. Hao watu kulikuwa na mzee mmoja
Mm.
Na
na dem mwingine hapo.
Na hiyo kesi umeripoti?
Eh?
Umeripoti?
Eh, eh,
hebu tulia kwanza, nikuulize. Dem fulani ako na miwani mrefu kiasi.
eh, lakini si mrefu, lakini alikuwa na spec.
Eh, na kengine kafupi.
Boss kweli unawajua?
Eh,
Ai, ese, eh.
lakini
He, Aki boss.
Mm.
Kuna mambo tunafaa tuangalie.
Haya.
Sasa mi kulingana na vile naona, tusipoendelea vizuri, kuna venye tunaweza shikwa na zile staka hata kidogo.
You must be careful.
So lazima tujaribu kuwa careful. Mi sijui kama sijui ni nini nikatika gani unaweza kuwa umekashika, yani kenye kanakaa tuwezi shikwa na kenye. It is better tukarudie, especially na ile street ingine iko na hapa tujai visit.
Lakini si unaona venye tulikuwa tunazitaka save. Naona kama tunaweza. Hii ya M-Pesa.
Ya M-Pesa. Yes, by the way, na unakuanga na pesa. We are going to get a lot of money there.
Unaona pesa. Naona venye tumekaa siku hizi tumekaa sana kama hatujafanya ni kitu.
Lakini lazima ujaribu kukuwa keen sana. Juu sijui, by the way nakupendanga sana. Kazi yako inakuanga safi kabisa. Guy, unajua kuna wakati kuna mtu mwingine nilikuanga na yeye, just remember, I can't recall that day.
Ah, mimi si unajua mimi ni ule msee. Mimi.
Tulikuwa karibu kushikwa. But Mungu wangu ni nani? I do pray, naombanga.
Ai.
Nilipiga msalaba hiyo siku alai hatukupatikana, but nataka sasa hii kati Kenya tutatafuta nini this time.
Eh.
Endi karau, don't fear anybody. Eh?
Siogope.
Usiogope yoyote, unaona, and tukipatana na karau you can do, unajua watu kama hawezi tuamini.
Unajifanya tu innocent hivyo.
Watu kama hawa hata wakituona hivyo yani hawezi ona kama tunaweza wachukulia kitu yao, si ndio?
Mm.
So we can try our tricks zote zenye tuko nazo mpaka tupate kitu. So especially hiyo ya M-Pesa, sijui tutaifanya aje, but I'm going to think about it, si ndio?
Tunafaa tufanye kitu hiyo hiyo ndio tutakuwa na kitu poa hapo.
Dakika 2 atakuwa amefika.
Mhm.
so hata yuko mbali.
Fiti.
Hadi ni huyo amefika.
Ah,
Niaje Morio?
Poa.
poa sana boss.
Ah, nasikia mmeniita.
Hapa kuna issue.
Niambie.
Kuna huyu boy fulani huwa ananichukua every morning. Like boda yake iliibiwa,
Ya huyu eh?
ya huyu.
Okay.
Na ameniambia anawajua vizuri wenye waliiba, ako na hadi sura hizo anaweza zifahamu vizuri.
Unazijua vizuri eh? Hii ni kazi nimefanya. Kwa hivyo sitaki hiyo mabishano mingi. Na unaijua vizuri? Ah, tuendelee. Alafu.
Saa ilikuwa hivi, mi nilipatana na madam fulani hapo hivyo kwa barabara, kaniambia nimbebe. Saa kufika hapo juu nikapata nimengojewa hapo. Hao watu walikuwa wameningoja, ilikuwa kijana mrefu, alikuwa amevaa ka t-shirt na mrembo mwingine hapo, lakini huyo mrembo alikuwa na panga.
Sawa.
Saa mimi hapo nikaona ni save life yangu, bibi yangu ikaenda tu hivyo.
Kama unawajua vizuri, tutatengeneza mpango tuwashike. Si huyu best yangu unanijua?
Mimi nakujua.
Unanijua vizuri. Huko kazi yenye nimefanya ni nzuri. Saa hapa nahakikisha kazi iko sawa. Sawa. Sawa, sawa, tutapanga mpango tuwashike. Sawa. Si umesema unawajua vizuri eh? Sura uko nayo eh?
Nikiwaangalia hivi kwa sura na nitawatambua.
Tunawashika. Hao hiyo pikipiki yako inarudi 2 days ama 4.
Wa? Lakini usikuwe na stress. Usiwahi ogopa.
Mimi sikuwa na stress.
Unaona ukiwa na mimi? Ah, usiwahi kuwa. Lakini si malipo si iko sawa.
Wewe nakuaminia pia. Ah, yako sawa. Nafurahia sana kwanza.
Hiyo malipo ina tufanye hivi, tuondoke hivi kaa tunaongea juu hatufai nisitakangi kukaa kwa nyumba sana.
Najua lazima ukuwe na hiyo kahoga.
Nataka kukaa kama na chomoka chomoka hivi. Kuja tuende hivi, tukiangalia ni aje.
Sawa, acha tupange.
Unajua tutapata tu mambo as we are going.
Saa boss, hebu nikuitie boda ingine.
Najua huwezi kosa.
Niko na rafiki yangu hapo anaweza kuja bebe.
Na umwambie harakishe kwa sababu hizo stuff nataka zichukuliwa hapo saa hii saa hii.
Yeah. Haya.
Sawa.
Pia mimi kuna pahali naenda kwa ofisi, acha nikimbie, kuna kitu nataka kudeal nayo saa hii.
Hello.
Safi.
Tutaonana.
Safi.
Yeah, boss.
Safi moja.
Hebu kuja na hapa kwa yule customer mpaka asubuhi. Kuna place anataka uwakimbize. Haya haya, kimbia tu sahi sahi. Sawa.
Amesema anakuja.
Anakuja. Kaa kai.
Sawa.
Sawa.
Wacha ni chill dakika 2 3 hivi.
Haya.
Akikuja nitamshughulikia venye atabeba hizo vitu.
Haya, sawa. Nimeshukuru bro.
Sawa bro.
Fiti,
Umenisaidia.
Yeah.
umefanya kitu poa bana hata
Saa
Haya.
kama.
kimoja.
Haya, kimoja.
Haya. Si nasikia. Kwanza huyo dem mrefu sijui nasikia ako na specs.
Unajua mimi naona kama mnajuana.
We.
Uliwaona wapi?
Kuna place. Unaona na huku kwetu hivi. Kuna time nilipatanga wai. Wanakuja kwanza huyo dem alikuwa anakuja na gari fulani tamu.
Aha.
Hata ukuwe sema. Alafu nilikuwa naona anacheza watu na ile story sijui yeye ni preacher sijui what. Unaona?
Sijaisikia kitu kama hiyo.
Sijui unaenda sijui ukifanya nini. Alafu naona anachukua gari tu anapotea. Kumbe alikuwa conman.
We.
Conradi ama kunaweza waita aje.
Usikuwa unaona mali safi.
Eh?
We.
We, alafu alikuwa na kakijana fulani kafupi, kabraki.
Black.
Kalikuwa waya. Kwanza hako kalikuwa ka pretender. Kabaya bana. Alafu venye nimesikia saa hizo. Ni kubaya bana.
But huyo polisi tamshughulikia.
Eh? Hope so.
Naona hiyo pikipiki yake itaonekana.